Ni siku ambayo huwa imesubiriwa na kupangiwa mwaka mzima, lakini ndio wakati pia ubunifu wa Wakenya unadhihirika.
Sasa ni wakati wa kusherehekea, tukule chapati, waru na nyama.
Nyimbo za Krismasi zikigeuzwa kusimulia hali halisi ya Wakenya.
We wish you a Merry Christmas, hata kama umeibiwa, nyumbani umefungiwa. That is the Christmas spirit.
Na si hawa tu.
Jiggle coins, jiggle coins, shilingi mfukoni, za kushiriki bili zako ni sumuni. Jiggle coins, jiggle coins, ni mingi soko.
Ni msimu ambao unahusishwa na sherehe, wengi wakiweka akiba mwaka mzima ili waweze kusherehekea vilivyo ifikapo Disemba.
The landlord's come, he wants to pick my things. Na TV hata si yangu, kitandani ya neighbor, nitaona nini, nitalala wapi, kama dress kangu nako kamtundo.
Ila baada ya sherehe kukamilika, mwezi Januari unakuwa mrefu zaidi kwa wengi, hela hakuna mfukoni.
Anabisha hodi, siwezi hepana diro, si ati mimi muoga, ni vile niko tezo. Haya kapatikana, haya kapatikana.
Lakini sio nyimbo tu ambazo zimeenea msimu huu, ubunifu wa Wakenya pia umedhihirika katika arafa wanazotuma. Kwa mfano,
Usiseme oo, mimi ni mchoyo, oo, hajanipa kitu chochote kwa maandalizi ya Krismasi. Mbuzi huyo mchinje, choma nusu, chemsha quarter, fry the other quarter, ngozi ushonoe shilaro, yani safari boot, uache kutembea na slippers, kisha sauti yake uweke kama ringtone. Have a Merry Christmas.
zingine hata kuchukua mfano wa M-Pesa.
You have received 3.5 kg of mbuzi meat from me on 24th December 2012. Your new mnyama balance is 3.5 kg.
Nyingine niliyopokea leo ni hii.
Nashukuru Mungu kwa kunipa friend mzuri mwenye tabia nzuri, mkakamavu, mcheshi, mpole, mtu mwenye utu. Sasa basi nitumie credo ya 50 niendelee kukusifu. Merry Christmas.
I'm singing a song, my own composition.
And if you think you know the song, what I would do, I
Ubunifu wa Wakenya huo. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.
Next month it will be. The landlord's come, he wants to pick my things. Na TV hata si yangu, kitandani ya neighbor, nitaona nini, nitalala wapi, kama dress kangu nako kamtundo.
Many perhaps will call it creativity.
Anabisha hodi, siwezi hepana diro, si ati mimi muoga, ni vile niko tezo. Haya kapatikana, haya kapatikana.
Others will call it cheeky. But it is what a group known as Derailers Kenya calls the reality facing Kenyans every Christmas. So the Christmas carols turn to this come January the next year. What this group calls Christmas Kenyan style. Come The new year, coins, they say, become the most treasured currency.
I'm singing a song, my own composition.
And if you think you know the song, what I would do,
It was January, now it is December.
And then the next month it will be January again. Jingle coins, jingle coins, shilingi mfukoni.
Not out of choice, but for lack of choice. Why? The bills have not been paid and the money is all spent, so they come face to face with the Christmas aftermath. Then there is another group of Kenyans with a cheeky sense of humor, and being Christmas does not stop them from making others laugh. They have perfected the art. In fact, text messages has made it easier for them. Let's sample some.
Usiseme oo, mimi ni mchoyo, oo, hajanipa kitu chochote kwa maandalizi ya Krismasi. Mbuzi huyo mchinje, choma nusu, chemsha quarter, fry the other quarter, ngozi ushonoe shilaro, yani safari boot, uache kutembea na slippers, kisha sauti yake uweke kama ringtone. Have a Merry Christmas. Nashukuru Mungu kwa kunipa friend mzuri mwenye tabia nzuri, mkakamavu, mcheshi, mpole, mtu mwenye utu. Sasa basi nitumie credo ya 50 niendelee kukusifu. Merry Christmas.
Most Kenyans agree to this. They say overspending during the festive season catches up with you come the new year.
Nikazidisha ile kiwango nilikuwa nimepangia. Sasa naona ikifika January nitakuwa na ugumu sababu nime overspend. Na naona hata watu wengine huku wanalia hivyo hivyo tu. Sababu kama picha tunaenda kupigwa, tunapigwa na 50, unapata ni 100. Juu hiyo excitement utapigwa picha hata 5, that is 500 shillings.
Judy Kosgei, Citizen Live at 9.